Kwa majina naitwa Sofia Donald, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoitwa Sauti ya Wanawake Ukerewe, lakini vile vile ni mwanachama mwanzilishi wa mtandao wa jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Ya kwangu mimi kwanza ni furaha sana kuhudhuria mkutano huu wa COP 29 ambao unafanyika hapa BAKU, na nipende tu kwanza kuwashukuru wenzetu wa WATED ambao ndio wana co-host wa mtandao wetu wa jinsia na mabadiliko ya tabia nchi wakiongozwa na dada Maria kwa kuweza kufanikisha safari yangu ya kufika hapa COP. Lakini vile vile nipende kuwashukuru wafadhili wetu ambao wametuwezesha kufika hapa. Kwangu mimi kwanza nilivyojifunza kwenye hii COP, kwanza COP ina mikutano mingi ambayo inaendelea, kuna hizo side event, kuna mikutano ya nchi, hizo negotiation, ambako mimi nimebahatika kuhudhuria hizi side event na kuzunguka kwenye mabanda ya maonyesho kuangalia kazi mbalimbali ambazo zinafanywa. Kwanza nilichojifunza ni kazi ambazo zinafanywa na mashirika mengine mbalimbali duniani juu ya kukabiliana na hayo mabadiliko ya tabia nchi, lakini namna gani wanaweza kuhakikisha wanapunguza uzalishaji wa gesi hizo tunaita gesi ukaa, na kuweza kuifanya dunia ikawa salama zaidi. Na katika mikutano niliyohudhuria nilibahatika kwenda kwenye mkutano mmoja ambao ni unahusiana na masuala ya uharibifu na upotevu ambao unasababishwa na hayo mabadiliko ya tabia nchi, na ambapo nilijifunza uzoefu kutoka kwa wenzetu wa Malawi namna gani wanahakikisha wanazuia huo uharibifu na upotevu. Na katika maelezo yao iligundulika kwamba kuna yale maeneo ambayo ni hatari zaidi, hatarishi kwenye masuala ya kukumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wanatengeneza kama vijiji, lakini na nyumba ambazo zinaweza zikahimili hiyo hatari ambayo inaweza ikatokea, lakini yote hii wanapata support kutoka kwa mashirika ya UN Habitat. Kwa hiyo kwangu mimi kutokana na huo uzoefu, basi ninaweza nikaangalia namna gani kwa huko kwetu Mwanza kuna eneo linaitwa Mabatini ambalo kila mwaka mvua zinapokuja zinasababisha watu kuhama. Sasa wanapohama, lakini mvua zinapokuja zinasababisha hawa watu kukumbwa na athari, kwa sababu mvua zinawezekana zikawa zinanyesha mfululizo, wanakumbwa na athari kubwa sana. Na kikubwa ambacho huwa kinatokea, naona kuna uharibifu lakini na upotevu aidha wa mali zao, lakini wakati mwingine hata vifo hutokea. Kwa hiyo ni namna gani sasa tunaweza tukahakikisha kwamba serikali inaweza ikawasaidia aidha kwa kujenga nyumba ambazo zinaweza zikahimili, lakini kuwafanya wakapisha hilo eneo ambalo linaonekana lina changamoto kubwa. Lakini kingine nilichojifunza mimi ni masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ili tuweze kukabiliana nao, sio kitu cha mtu mmoja, sio tu kwamba kusema ni serikali itaweza kufanya yenyewe. Inahitaji partnership kati ya serikali, private sector, na ndio maana kuna upande mwingine nimeona kuna mikutano inaendelea ya side ya private sectors, lakini na sisi ambao ni wawakilishi wa wananchi ambao tuko karibu kule, ambako ninaamini ndio athari nyingi ambazo zinatokea, lakini na mipango ambayo inatengenezwa na serikali kwa namna gani ambavyo inaweza ikafanikisha katika kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kikuu kingine ambacho nimejifunza na nimekipenda ni ile namna ambavyo tunaweza tuka network na watu mbalimbali, watu kutoka mataifa mengine, lakini tukapata ujuzi mbalimbali.
Ni Sauti ya Mazingira, mimi ni Judy Kalosai.